Hii ni Bongo Digital TV na karibu. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification, na ujiunge na familia ya burudani, familia ambayo itakupa update zote ambazo zimehappen ulimwenguni. Na mimi ni Voice of Siraji, na leo nina story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii kuhusu industry ya kimichezo kwa maana ya football. Hii ni kutokana na uongozi wa klabu ya Simba kutoa taarifa kwa umma juu ya taarifa zinazomhusu Muharami Saidi Muhammad maarufu kwa jina la Shilton, kwamba hakuwa sehemu ya klabu hiyo. Taarifa ya Simba imeeleza kuwa ilimwomba na kukubaliana na Muharami kuwanoa makipa wa kikosi hicho kwa muda wa mwezi mmoja, wakati klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Taarifa iliyotoka asubuhi ya tarehe 15 Novemba ilieleza kuwa watuhumiwa 9 akiwemo kocha wa makipa wa klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam Muharami Saidi Sultan wanashikiliwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya kilo 34 aina ya heroin. Akizungumza jijini Dar es Salaam Novemba 15, 2022, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Jeneral Gerard Kusaya amesema mamlaka hiyo imekuwa ikifanya operesheni za maeneo mbalimbali nchini kuanzia Oktoba hadi Novemba mwaka huu na kufanikiwa kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. So kutokana na taarifa hizo ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zimeweza kumuibua alikuwa msemaji wa klabu ya wananchi Haji Sunday Manara Bugatti. Kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ametuma posti ikimuonesha kocha huyo wa makipa, aliyekuwa kocha huyo wa makipa Muharami Said akiwa pamoja na kocha mkuu wa sasa Mgunda pamoja na Matola uwanja wa mazoezi, au sio bwana? Na picha hiyo iliambatana na caption iliyokuwa inasema, changamoto ni sehemu ya maisha yetu, sometimes zinakuwa mbaya na za kusikitisha, lakini ndio kilimwengu, akimaanisha kiulimwengu. Hakuna hata sababu moja ya msingi ya kumkana mwajiriwa wenu kisa kupata matatizo. Nani aijuae kesho yake? Mara tulikuwa na mkataba naye wa mwezi mmoja, hapo hapo mnatuambia hakuwa mwajiriwa wenu. Kwa hiyo Makolo hawana kocha wa kudumu. Yes, Babu J hana mkataba. Kocha wa viungo ndio huyo tunaambiwa, kumbe ni Tani Boy. Leo mnamkana kocha wa makipa, mnaendeshaje timu kishamba hivyo? Aliuliza swali hilo. Hivi ingetokea kocha Muharami angechukuliwa na Arsenal kuwa kocha wa makipa, mngemkana? Mlimpata Madrada feki tu, tulikoma. NB, wananchi wenzangu, nawaomba sana tusitumie kadhia hii kuwatania wenzetu. Tusilipe kuhusu mihogo yetu. Yapo mambo kibinadamu hayapaswi kuwa sehemu ya utani wa football. Sana sana tushangae hili la kumkana hadharani nyanda wao. Alimaliza Albugat Haji Sunday Manara kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imezua gumzo sana kwa wanamichezo nchini Tanzania kwa kocha huyo wa makipa wa klabu ya Simba Muharami kukutwa na kadhia hiyo ya tuhuma za uuzaji wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Wewe ni mpenzi wa football, unaiona Simba ikiwa sehemu gani? Wewe ni mwanamichezo, unaiona sekta ya kimichezo ikiwa katika hali gani? Weka comment yako hapo kwenye comment section, lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraji underscore. I'm here and now I'm out.